Yeye Bwana
Kutimiza kusudi lake.
Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
kutimiza. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
tusikatae, tusikatae.
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana, anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana
Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana
tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari.
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana.
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo?
Tutahubiri kwa ujasiri, tutahubiri kwa nguvu zote.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetutuma. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetutuma. Maadamu ni mchana, usiku waja kweli hatutaweza. Maadamu ni mchana, usiku waja kweli hatutaweza.
Imetupasa
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetutuma.
zake aliyetutuma, imetupasa
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetutuma.
zake aliyetutuma, maadamu ni mchana.
Maadamu
Kwa kweli mimi binafsi nina huduma ya kufungua matawi. Hili sio tawi la kwanza katika tangu nianze, hili ni tawi kama la 8 hivi ambalo nimeshafungua. Lakini pia sera yetu inasema au mpango mkakati unasema mchungaji azae mchungaji na kanisa lizae kanisa. Kwa hiyo msukumo mkubwa ni moto wa uamsho wa kila kanisa kuzaa kanisa, ndio imenisababisha kufungua hapa. Lakini jambo la lingine ni kweli katikati ya mji kule Vingunguti pako finyu, pako padogo. Lakini hapa nina nafasi ya kuanza huduma hapa, lakini pia na kupanua kwa sababu ya eneo ya uwanja na maeneo makubwa. Kwa hiyo lengo pia ni kupanua huduma na kuiweka katika eneo ambalo unaweza hata ukajenga, unaweza hata ukapata viwanja vingine na ukafanya kazi kubwa kwa maeneo makubwa. Kwa hiyo eneo pia imekuwa sababu ya sisi kuanzisha tawi mahali hapa. Kwa kweli, kwanza kwa Watanzania wote ninawakaribisha sana kuja Neema Christian Center kupata maombi na maombezi, lakini pia kuokoka, lakini pia kutusapoti katika hii kazi, kwa sababu hii kazi inahitaji watu. Rasilimali watu ni muhimu sana. Wakikubali, wakitupa ushirikiano, tunafikiri mambo yatakwenda vizuri. Lakini jamii inayozunguka siwezi kusema sana, lakini ukweli wametupa sapoti. Wapo wanakuja kusali kwa sababu tuko hapa, wengine wanaleta watoto wao, wengine wanatufuata nyumbani wakihitaji maombi na maombezi, lakini wengine wanapata ushauri. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba ushirikiano wanaotupa wasiuache, waendelee kuja na Mungu atakuwa anaonekana. Kadiri wanavyoamini kuja, Nawaambia kwamba wataendelea kumwona Mungu katika maisha yao, na wao wenyewe wataona jinsi ambavyo Mungu anafanya, na hata sisi pia tunaona jinsi Mungu anafanya kupitia wao, na tunawakubali. Kwa hiyo wajue kwamba kanisa hili la Neema imewakubali na inawathamini na inawategemea. Bila wao sisi hatuko hapa, na sisi tusipokuwepo tunajisikia vibaya. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo pamoja nao mpaka Yesu arudi. Ninaposoma Biblia inasema Mungu anataka maombi, dua na sala zifanyike kwa watu wote, lakini pia kwa wale ambao wako kwenye mamlaka, wafalme. Sasa kwanza kanisa unaona inapewa jukumu la kuweza kufanya maombi na maombezi kwa watu wote, lakini pia kwa wafalme na watawala. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza hata katika wiki hii, katika hii miezi ambayo iko mbele yetu, tumeombea sana uchaguzi. Tunaombea rais na kabineti yake yote. Tunaombea uongozi wote wa kitaifa kuanzia kwa mjumbe mpaka rais wa nchi. Kwa hiyo kanisa ina nafasi ya kuomba amani na utulivu iweze kuendelea. Lakini jambo la pili, kanisa, kwa sababu kanisa imepewa neno la Mungu, kwa hiyo pia ina dira, ina jambo la kuonyesha kwamba watu wafanye vizuri. Kwa hiyo tunawafundisha washirika wetu walio kanisani wa Kristo kuwa waaminifu kwa serikali yao, kuwa wazalendo kwa nchi yao. Na hivyo ndivyo Mungu anataka waipende nchi yao. Kwa hiyo kanisa ina nafasi ya kuwaelimisha hawa wasifanye maovu, wasifanye maovu kwa taifa na kwa watu wengine wote. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, lakini pia tunawaombea watu wote. Yaani kwa upande wa kanisa mimi nafikiri pia kwa siasa haibagui nani ni nani. Inaomba kwa yule ambaye Mungu amemwona anafaa achaguliwe kwenye uongozi. Kwa uchaguzi ujao tumemwomba Mungu na tunaendelea kumwomba Mungu atupe viongozi watakaotimiza ile kiu na hamu na yale mipango na mapenzi ya Mungu, na hilo itafanyika. Asante sana.